Kichwa cha ujumbe wetu leo kinasema Mungu amekuchagua usijidharau. Nilipata muda wa kumtafakari mtumishi wa Mungu Musa. Nikamsoma pia na Yeremia, nikamtafakari sana Daudi na watumishi wengine kama kina Paulo, Petro na wengine kadhaa. Niligundua kitu kimoja juu ya watu wote ambao Mungu anawachagua kwa makusudi yake. Mara nyingi wote wanakuwa sio wakamilifu na kuna namna ya kibinadamu walijiona kwamba hawafai kufanya kazi ya Mungu. Ni kupitia hao hao leo Mungu anataka kusema na wewe, ambaye kuna namna fulani au kwa muda mrefu umekuwa ukibishana na Mungu na kuhisi kwamba wewe hufai kuifanya kazi ya Mungu. Kwa muda mrefu umezima ndoto yako aliiweka Mungu ndani yako. Umetafuta sababu nyingi ili kukimbia wito, kukimbia ile ndoto, kukimbia kufanya kile ambacho ni agizo la Mungu. Leo nataka niseme na wewe. Na hata saizi unaanza kujuta kwa nini umefungua clip hii, lakini nakusihi, sikiliza. Sio ukamilifu wetu unaohitajika mbele za Mungu, bali ni utayari wetu wa kutumika. Mungu anapokuita anataka akubariki. Pengine unaona kama wengine wameteseka sana wanapoingia kwenye huduma, na wewe ukaanza kuingiwa na hofu moyoni. Jambo moja nataka uelewe, Mungu ameandaa njia tofauti na wewe. Wao sio wewe. Kuna watumishi ambao wameteseka kama kina Paulo, lakini wapo watumishi ambao tangu wameanza huduma njia yao imekuwa laini tu. Kila mtu Mungu amemuita kwa namna yake na kwa makusudi yake. Musa alisema, Mungu, mimi sio mzungumzaji mzuri, nina kigugumizi. Mungu akampatia Haruni wa kumsaidia. Yeremia naye akajitetea, Mungu, mimi ni mdogo, hawatanisikiliza wazee. Mungu akampa utiisho mbele ya wakuu na maadui zake. Akampa na uhakika wa usalama wake, akasema hata watakaposema wapigane na wewe hawatakushinda, kwa sababu nitakuwa pamoja na wewe. Na mimi nasema na wewe leo, Mungu amekuchagua kubeba kusudi lako. Usijidharau, usiogope. Utakapohisi huwezi, Mungu atainua watu wa kukusaidia. Mungu huwa anaachilia neema yake ya kutimiza kusudi ndani ya mtu. Ikiwa ni watu sahihi, atakupatia. Ikiwa utahitaji fursa fulani za kutimiza ndoto zako ili ufanikiwe, Mungu atafungua hizo fursa. Kama ni kukukutanisha na watu muhimu, kukutambulisha kwa watu, atatenda kazi hiyo yeye mwenyewe. Najua ukitazama udhaifu wako, kuna namna unajiona kwamba hautaweza. Sikiliza, ukitazama historia ya kwenu, ukoo mzima umejaa watu wachawi tu, unaona huwezi kuwa mchungaji. Unatazama umaskini wa kwenu, unaona kwamba huwezi kuja kuwa bilionea, huwezi kuanzisha viwanda, huwezi kufanya mambo makubwa. Sikiliza, Mungu amekuchagua wewe, usijidharau. Kile unachoona ndoto iko moyoni mwako ni Mungu amefanya. Unaposikia wito ndani yako ni Mungu ameweka kile kitu moyoni. Kwa hiyo sio swala la kuangalia mazingira au historia ya ulikotoka au watu wanaokuzunguka. Ni swala la kuinuka vile ulivyo na kuanza kuitikia wito na kuanza kutekeleza ndoto aliyoiweka Mungu. Vile ulivyo, Mungu anaona unafaa kwa kusudi lake. Mbegu ya ukuu ipo ndani yako. Hayo mapungufu ambayo Mungu unayaona, Mungu ataenda kuyashughulikia. Hutaelewa ni lini yameisha, ila utashangaa tu umefikia kwenye level ya ukamilifu. Inuka sasa uangaze, wewe sio mtu wa kawaida. Usijidharau. Ni Mungu amekuchagua.